Your Excellency, President William Samoei Ruto, Deputy President, Prime Cabinet Secretary, Cabinet Secretary Present, our governors, senators, members of National Assembly, Waheshimiwa MCAs, the clergy that has prayed for us today, na waheshimiwa wananchi, hamjambo. Chamge tugul. Leo tumekuja hapa kwa maombi na nataka kuwashukuru mabishop wetu kwa kutolea maneno ambayo imeridhisha roho zetu sana. Tulizunguka Kenya mzima, hata hapa Green Stadium tulikuja tukiwaomba ya kwamba mtupatie huyu hustler wetu awe rais wa tano wa Kenya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kila mahali tukienda tulikuwa tunaambiana yote tunayokimbizana lazima Mungu atutangulie ndio tufike. Sasa tumefika na tunarudi kusema kongoi mising. Asante wananchi wa Bomet, muliungana na Wakenya wengine kutoka pembe nyingi za Kenya, mkapiga kura sawasawa, timu yetu ikapata uongozi wa nchi. Sasa ajenda ya rais wetu na sisi zote ni kuunganisha nchi yetu pale tulipata kura na pale hatukupata kura, tuwe na nchi ambayo imekuja pamoja kujenga na kuinua maisha ya wananchi. Tukiwa hapa Bomet, ni kuwarai wananchi, you have some of the best soils in Kenya, reliable rainfall, very hard working people. Ni kuomba tu serikali ya mashinani ya Professor Barchok na serikali ya Nairobi to cooperate and collaborate ili tuinue maisha yenu. Development in Nairobi must match with development in Bomet and elsewhere. You know, when we were running around, niliambia Rais Ruto, Mungu anataka kukuinua from the disgrace they wanted you to be to amazing grace. Na Mungu halali, Mungu hachoki. If it was the hand of man, hatungeshinda. We are facing obstacles everywhere. Serikali ilikuwa inatufinya, askari wetu walikuwa wanatufinya, macommissioners wetu walikuwa wanatufinya. Our only hope ilikuwa ni Mungu na nyinyi wananchi, na mkafanya maajabu vile mlifanya. And I told our president, you know, what you think is your tragedy is in fact God's strategy for you. And God's strategy was for you to go through what you did to be where you are. Na mimi nataka kushukuru sana because you have said you have no room for hatred, you have no room for retribution, you have no room for revenge. You only have room to work for the people of Kenya. And that is as it should be. Kwa hivyo sisi ambao tuko katika rank and file ya uongozi wa nchi, wabunge wetu wa bunge la kitaifa na seneti, we will ensure that your programs, your policies, your legislation takes the shortest time possible to give effect to what we want to do for the country. Nikimalizia, mababa askofu, mimi nawashukuru sana. Nyinyi ndio mliomba Mungu akasikia. Everywhere we went, tulikuwa tunakutana na pastor na bishop, mnatuombea.
We can't thank you enough. We have nothing to reward you but also to pray for you. Muendelee kuombea nchi yetu. Ile amani tumekuwa nayo baada ya kura. You know, this was one of the most hotly contested elections. People were on tenterhooks. Will it, will it not be? Lakini tulipomaliza kura, Mungu akateremkia nchi yetu. Hata wale ambao walizoea kubishana wakaketi, mahakama ikaamua, na sasa tuko na amani katika nchi yetu. And may we as a country never ever lose a life or destroy property because we are contesting for leadership. And that is what we want Kenya to be. Sote tutachangia. Our president, you have 100% support from us, and we want to make sure that your team succeeds like no other, because you have taken an oath to leave Kenya better than you found it. From coast to Turkana, from coast to western, sisi zote tunataka kuona maendeleo. Wananchi wa Bomet, nikimalizia ni kuwashukuru tu. Unajua 2013 tulikuja tukahangaika hapa, mukatoka kwa wingi, tukasema hii tumeshinda. Kuhesabu kura ikakuwa kidogo. Tukarudi 2017, sijawahi kuona watu wengi kama ile niliona kwa hii kiwanja. Mulitoka kwa fujo. Lakini nikakutana na kijana moja kutoka kwetu, alikuwa kwa NIS kwa hoteli moja hapa. Akaniambia, Papa wa Roma, hapa hawa watu ni wakarimu, wanakuja tu kumwangalia na kumpigia makofi. Kura yao walimaliza zamani. Na alipofika mkapiga hivyo. 2022 mimi nikaambia ndugu yangu Musalia, bwana, sisi hatuwezi kuendelea kuhangaika. Tuketi tuungane na jirani yetu. Unajua William ni mtu yenu kutoka huko yetu, tunaombeana moto na chumvi huko juu. 20 kasema huyu jirani amefinywa na kila mtu, na ukiangalia historia yake, he has no history of betraying people. He has a focus for our country. Hatukani watu, na akija kwetu yale anafanya kwetu ndiyo anafanya kwake. Tukiungana tutabadilisha nchi yetu. Na tulipoungana mambo ikabadilika. The first became the last, and the last became the first. May God bless our country. Oh. My brother Musalia, sasa ni nafasi ya Papa wa Roma kukuita ukuje usalimie ndugu zetu. Akuja atoe earthquake, atoe earthquake. Karibu ndugu yangu.